Katika kiwanda cha saruji cha Twiga kushuhudia uteketezaji wa kilogramu 614.12 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine kilogramu 601.87 na heroin kilogramu 12.25 ambazo ni vielelezo vilivyokamatwa kutokana na kesi tatu za makosa ya dawa za kulevya. Dawa hizi zilikuwa zikishikiliwa kama vielelezo na zinateketezwa baada ya mahakama ya Hakimu Mkazi Kibaha na mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kutoa amri ya uteketezaji wa dawa hizo. Dawa hizi zinateketezwa wakati kesi zake zikiwa zinaendelea mahakamani kutokana na uwezekano wa dawa hizo kuharibika na kubadilika umbo lake. Uteketezaji wa dawa za kulevya hufanyika kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya namba 5 ya mwaka wa 2015. Sheria hii inaelekeza kwamba uteketezaji wa dawa za kulevya unaweza kufanywa kabla shauri halijaanza kusikilizwa mahakamani, wakati shauri linaendelea mahakamani au wakati shauri limemalizika mahakamani. Uteketezaji wa dawa za kulevya hufanyika kwa namna ambavyo hulinda afya na kuzingatia kanuni za utunzaji wa mazingira. Pia zoezi hili hushuhudiwa na vyombo vya dola pamoja na mahakama na mwendesha mashtaka wa serikali. Pamoja na uteketezaji wa leo, katika mwezi huu wa Disemba 2024 tumeteketeza ekari 12 za mashamba ya bangi katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora, kilo 398.105 za aina mbalimbali za dawa za kulevya mkoani Mtwara, na tunatarajia kuteketeza kilo 126.2 katika mkoa wa Arusha. Kutokana na wingi wa dawa za kulevya zilizokamatwa, uteketezaji wa dawa za kulevya utaendelea nchi nzima kadri mahakama itakavyotoa amri ya uteketezaji wa dawa hizo. Tunawashukuru sana kwa wale wote walioshuhudia uteketezaji huu na tunawatakia kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya bila matumizi ya dawa za kulevya.